Tena sio story tena za Afikiri na Sadiki. Ni kweli, it is true that Simba wameingia katika hatua ya makundi. Karibu tuzungumze na Sauti ya Radi ambaye amelinadi goli la Moses Phiri kwamba parapanda litalia, lile shuti ni bora, shuti bonge, parapanda limelia kwa Mkapa. Simba hatua ya makundi. Mwamba huyo hapa, mwamba Umalila, ndendende,
Tende, niko imara, niko kama niko imara sana, niko vizuri mno.
uko vizuri. Anawainua na Simba Moses Phiri, anawarudisha kwenye kilele ambacho Chama aliwarudisha, aliwaweka katika mechi dhidi ya Nkana Red Devils. Inajirudia leo kwa Mkapa. Simba wanatinga hatua ya makundi. Niambie mwamba Umalila, ulikuwaje katika chumba cha matangazo? Ulikuwaje mchezo kwa upande wako?
Kuna watu walizaliwa kuimba, kuna watu walizaliwa kuwa viongozi wa kiserikali, wa siasa, kuna watu walizaliwa kuwa mashehe, kuna watu walizaliwa kuwa wachungaji, kuna watu walizaliwa kucheza mpira, kuna watu walizaliwa kufunga. Mojawapo ni Moses Phiri Generali, yule alizaliwa kufunga, he was born to score. Moja kati ya mastraika bora sana, mchezaji ambaye ni imara mno. Angalia ile tana alivyopokea ule mpira, watu wengi wakifikiria atafanya nini, alizunguka, aliachia shuti moja la chini chini, lilienda kwa kasi kubwa mno. Golikipa akalitazama inavyokuja, akasema hapana, hii ni parapanda Italia, hii parapanda inalia, nikidaka hili naweza nikapoteza uhai. Anascore goli kali, anawapa Simba ushindi mzuri, mpira mkubwa, timu ina qualify kwenda group stage. Wanarejea hatua ambayo walikosa msimu uliopita kwa sababu walicheza hatua makundi, lakini kombe la shirikisho barani Afrika walilia hapa dhidi ya Jwaneng Galaxy baada ya kushinda ugenini, wakaja nyumbani wakafungwa, wakaenda kucheza hatua mtoano playoff ya kombe la shirikisho, wakaqualify kwenda group stage na wakaishia robo finali. Ilikuwa ni mtihani kwa Simba kutafuta tena tiketi ya kucheza hatua makundi, manake walikuwa na kuhitaji sana. Wamefanikiwa, bravo kwa Simba, bravo kwa timu ya Primeiro de Agosto. Wamecheza vizuri sana ugenini, wamejaribu kuicontain Simba, wameweza kuruhusu goli moja ambalo wamefungwa na Moses Phiri. Ilikuwa ni mechi nzuri sana ambayo ilikuwa ni ya vipindi. Kuna muda game inakuwa na speed, kuna muda ina slow down. Wamekupa kila kitu unachokihitaji. Ukitaka mpira wa kasi watacheza, ukitaka wa taratibu watacheza. So ni big up, salute kwa Simba, hongera kwao, hongera kwa Juma Mgunda kwenda hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Anaruhusiwa kutamba Juma Ramadhani Mgunda, Selemani Matola, Mwalami mwalimu wa magolikipa wa Tanzania wanaifikisha hatua makundi timu kutoka Tanzania. Hakuna mzungu. Unaonaje Baraka Mpenja?
Superb, superb. Hii ni furaha kubwa sana kwa soka la Tanzania. Simba na qualify hatua ya makundi ikiwa na makocha wazawa. Unazungumzia Pep Guardiola mnene kutoka Tanga. Anasema tofauti ya Pep Guardiola Man City na Juma Mgunda ni sehemu ya kuzaliwa. Yeye kazaliwa Tanga, mwingine kazaliwa Catalunya, Hispania. Lakini wote ni Pep Guardiola. Yule ni mwembamba na kipara, yeye ni mnene, ana mwili mkubwa. Ndio maana anaitwa Pep Guardiola mnene. Ni faraja kubwa kuona kocha mzawa anafanikiwa kuingia hatua makundi. Ilikuwa ni mtihani mkubwa kwake yeye kwa sababu tayari walimpa Simba ikiwa imetoka chini ya Zoran Maki ambaye alivunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili, akapewa timu kwenda kucheza Malawi, uwanja wa Bingu pale dhidi ya Nyasa Big Bullets. Watu wengi walikuwa wanataka nini kutoka kwake? Ni kuiona Simba inafanya vizuri. Alienda usiku ule ule, hakupata muda wa kuandaa timu, tayari wakaenda wakashinda magoli 2-0. Wakaja Dar es Salaam akapata nafasi ya kufanya session zake za mazoezi, akashinda tena mbili, akaenda zake Mbeya akashinda, akaenda zake Angola, uwanja wa 11 Novembro, Novemba 11 Luanda pale wakashinda. Amekuwa na rekodi nzuri ya kuruhusu goli moja katika CAF Champions League. Hakika ni hatua kubwa kwake, ni hatua kubwa kwa Selemani Matola. Kwa hiyo tunahitaji kujivunia, nahitaji kuona wanaendelea kuimprove na kuimprove ili kuwapa legacy makocha wa Kitanzania ambao imekuwa ni ngumu kupata nafasi mbele ya makocha wa kigeni ambao wamekuja kufanya kazi hapa Tanzania. So superb, big up, bravo kwa Pep Guardiola mnene, kufungwa ni kutaka mjomba.
Kufungwa ni kutaka mjomba. Safu ya kiungo wa Simba haimithiliki Baraka. Mzamiru Yassin kama amezaliwa upya, anakupa kile ambacho umekisema. Ukitaka kucheza kwa kasi twende, pasi twende, vyovyote anakuja. Sadio Kanouté haelezeki pia. Umeionaje safu ya kiungo ya Simba katika kuanzisha, kuendeleza na kuretain mpira?
Viungo wawili wa nguvu, unamzungumzia Mzamiru Yassin Saidi Selemba, kiungo punda, Mtumishi aliyetukuka uwanjani, anapiga mzigo kwa jasho na damu, anavuja jasho mpaka hatua ya mwisho, anajua kukata umeme, anajua kucheza pasi, ameimprove mno, amekuwa bora sana katika mechi tatu zilizopita, na nadhani Pep Guardiola na Selemani Matola wamempatia namna ya kucheza. Ni muhimili mkubwa sana kwa Simba pale unapohitaji mtu wa kuvuja jasho kwa nguvu. Hana ufundi mkubwa sana wa kucheza mpira, lakini ni mtu anayepigana na vuja jasho jingi sana kwa ajili ya Simba. Sadio Kanute Putin, moja kati ya viungo imara, mguu wa shingo, mguu wa roho. Yule anakata miti kweli kweli, ni kiungo ambaye anaweza kupigana dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Walifanya Simba katikati iwe imara sana, wakamrahisishia kazi Mwamba wa Lusaka ambaye alikuwa anacheza free roll, anaenda kushoto, kulia, anakwenda katikati, anacheza anataka kupiga pasi. Mwisho wa siku Simba alikuwa wako imara sana katikati na amekuwa na kiwango kizuri kiukweli. Wanahitaji kupongezwa kwa sababu wamefanikiwa katika maeneo mengi ya uwanja.
Tukiwa tunamalizia Baraka, Henock Inonga anabaki kwenye point ile ile, anapoanzia ndio anapoishia. Bila shaka quality ya Henock haina mbadala wake, tunaweza tukasema hivyo kwa hapa Tanzania ama
Oh, kusema haina mbadala ni jambo lingine, lakini quality ya Henock Inonga Baka Varane, unazungumzia top defender, beki bora wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania, miongoni mwa timu, miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika. Lakini pia alishawahi kuwa beki bora wa ligi ya Congo DR. Nazungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miongoni mwa timu imara sana ama mataifa imara sana katika soka la Afrika. Kwa hiyo ni beki mzuri ambaye anakupa kile unachokitaka. Yule ni mzee wa burudani, ni mzee wa sifa, anapenda kusifiwa, anapenda kushangiliwa. Asipopiga chenga afurahi, asipopiga mpira na kalio anaona mambo yajaa mazuri, na ndio maana alifanya vitu uwanja wote ukalipuka. Yeye ndio raha yake, lakini ufanisi wake ni mkubwa, accuracy yake ni kubwa, concentration yake ni kubwa, na wamecheza vizuri sana Joash Onyango Cheng. Wanampa mtihani mkubwa sana Mo Ouattara ambaye yuko nje, kwamba kuna watu ambao wamekuwa na partnership kubwa kwa muda mrefu sasa, lakini nje hapo Kennedy Wilson Juma naye ni bora, hakuweza kucheza. Ouattara yuko ndani, mchezaji wa kimataifa huyu. Kwa hiyo safu ya ulinzi iko salama sana chini ya Henock Inonga Baka Varane na Joash Onyango Acheng. Kwa kweli wanastahili pongezi sana katika mchezo huu wa leo.
hatujamtendea haki Chama bila kumuongelea kwa kile ambacho anakifanya. Utulivu ambao amekuwa nao Chama, pengine naweza tukasema kwamba hauelezeki. Alikuwaje Chama leo?
Alizaliwa kucheza mpira. Chama alizaliwa kucheza mpira. He was born to play football. Fantastic player. Always anakupa unachokihitaji. There is no doubt. Chama is a master. Chama ni mwamba, Chama ni master. Wakati wowote yeye anacheza mpira kwake kama kucheza PlayStation tu. PlayStation tu. PlayStation, si unaelewa eh? Chama anacheza mpira kama anateleza tu kwenye, yani mlevi kwenye utelezi. Anafanya kile anachokihitaji, anafanya vile anavyohitaji na anakupa kile ambacho wanasimba wanataka. Anaachia, anampa mtu, anamweka mtu chini, anatembea, anaweka kwenye njia, watu wanaenjoy, watu wanafurahi. Kwangu mimi he's a master, ni bonge la mchezaji, bonge la kiungo mshambuliaji. Mimi nampigia saluti na siku zote, hata ukiniamsha usingizini nikiwa nimelala, wewe nipige kofi niamshe, nakwambia Chama ni master, Chama ni mchezaji mzuri na ni bora sana.
Nikushukuru Baraka.
Asante sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.